Huu mtaa bwana ni upo kimya kusema kweli. Aisee, angalia huu mtaa ulivyokuwa kimya aisee jamani. Ah, natembea hapa nipo peke yangu, unaweza kusema huu mtaa watu wamehama au vipi? Hamna, huu mtaa ni wazungu bwana na waishi. Huu mtaa ungekuwa mzuri hivi, ingekuwa Bongo. Ah, tungekuwa huko watu wamejaa kwenye nyasi hapo wanacheza na miziki leo, kama leo ndio Ijumaa jioni hivi, Ijumaa jioni watu wangekuwa washawasha miziki hapo. Watu wanajirusha, wanajibamba tena watoto wa kitajiri tena. Hey, yeah. Yaani hii mitaa hii ya Bongo huku ni mitaa ya matajiri, mitaa yenye hela kama ingekuwa Bongo. Alafu huku ni mitaa ya watu wa kawaida tu, yaani watu wana hela lakini ni watu wa kawaida tu, kazi wanapiga za kawaida, umeona lakini watu wamejifungia ndani aisee. Nilionaga video moja Baba Levo akawa anasema alikuwa anaongea na mbongo mmoja anamiliki Cybertruck, sijui kama hicho niliona. Akawa anasema ndugu yangu unamiliki hii gari alafu hata ujivuni hata utambi, ningekuwa mimi namiliki hiyo gari Cybertruck, Baba Levo utamweza tena. Yani ningekuwa watu, ningetaka watu wote wanijue, angetamba. Lakini unakuta Marekani inakufanya uwe humble, kwa sababu ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa anasema, hata mimi nawaambiaga watu, kama sijawahi kuambia basi mara ya kwanza nawaambia, Marekani inakufanya uwe humble. Marekani hata kama unakuwa una pesa utakuwa humble, usitake usitake, utake usitake. Kwa sababu gani? Angalia watu waliokuzunguka. Sasa kwa mfano unakaa hapa, alafu watu waliokuzunguka wa namna hii, umeona watu waliokuzunguka kwa namna hii, utamtambia nani ndugu yangu? Hata unamiliki gari alafu unakuta neighbor, wewe unamiliki gari moja, neighbor zako wanamiliki gari tatu. I say, unamiliki nyumba nzuri, unasema ah, nyumba yangu yapo nzuri, alafu unakuta neighbor zako walokuzunguka wanamiliki nyumba nzuri na kali kuliko wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku hii nchi itakufanya uwe humble, utake usitake. Ndio maana watu wengi, mtu anaweza kawa ametoka Tanzania na pesa maarufu, akija hapa they are nothing man. You are nothing man. Nchi ukija hapa si unaweza sijui nani huko katoka huko Bongo sijui Kenya ana hela na nini, anatamba mkubwa, anajulikana, watu wanampigia saluti airport, akishuka watu wanamfuata. Ukija hapa nobody cares about you. Umeona, nchi itakufanya uwe humble, you be on your knees. Nobody cares in America man. Una pesa, kuna watu wamekuzunguka wana pesa chafu. Sio pesa hizo, lakini watu wanaishi maisha bwana. Umeona, anybody can access this kind of life. Imagine hii sehemu ingekuwa nakaa hapa, ingekuwa kibongo bongo, hii sehemu nisingeweza kuingia mimi, mtoto wa Juma, sijui wa mtoto wa Hamisi huko kutokea wapi. Ingeulizwa wewe unakuja.